Lakini mafuta ilipokuja juu yangu, yes, sikusumbuka, sikupata tu hivi hivi kijijini. Mtu mafuta hunukia vitu vizuri, mafuta huvuta vitu vizuri. Angalia watu waliye na mafuta, angalia maisha yao, huwa inameta, huwa inapendeza. Na ndio maana ukija kwa ibada ni lazima ujipake mafuta ili upendeze. Baada ya ibada hii ya mafuta ya upako, maisha yako haitakuwa vile tena. Vitu vilivyokuwa vinakuona vinakimbia, vitafuata hiyo manukato, vitafuata hiyo harufu ya mafuta. Point number 3, mafuta ilikuwa inatumika kuvunja nira na kuombea wagonjwa mahututi. So baada ya anointing, baada ya mafuta ya upako, magonjwa itatoweka kwa nyumba yako, magonjwa itatoweka kwa watoto wako, magonjwa itatoweka kwa mume wako, magonjwa itatoweka kwa mke wako, maana mafuta hutumika kuombea wagonjwa mahututi. After this anointing, no more sickness. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alikuwa anaamurisha manabii watumie mafuta kwa ibada ya maana kama hii. Kwa ibada ya maana kama hii. Geukia mtu mwambie nikikuangalia baada ya mafuta. Sijui pastor atatutafutia parking ama atafanya nini ama atafanya. Sijui pastor atatutafutia parking ama sijui tutatafuta Masai aangaliange magari zetu na huko juu. Oh! Baada ya mafuta ya upako unachomoka ukiwa mtu mwingine. Maisha yako yanang'aa, maisha yako yananukia. Hata kama unaomba ndoa, wanaume wanatorokanga, utanukia, utanukia, utanukia. Ukipita wananusia, na majambazi hawatanusia. Yule atakayenusia ni yule ambaye Bwana ameandaa kwa ajili yako. Atasikia harufu, manukato ya harufu ya mafuta ya upako imepita. Jaribu kuangalia vile Mungu akisikia harufu ya nyama, yaani anaitafuta mpaka aipate. Hivyo ndivyo pesa itakutafuta. Hivyo ndivyo ukiapply kazi, hivyo ndivyo makampuni itapiga simu. Wewe ni wewe utachagua. Geukia mtu mwambie ni mimi nachagua ile nitaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona hii haifai unaachana. Ukiachana nayo si kwamba unakaa kwa nyumba, kuna ingine imesikia harufu ya manukato ya mafuta ya upako. Watoto wako wanukie kwa masomo. Huduma inukie, watu wakipita kwa barabara. Everlasting blood. Everlasting blood. Somebody say hallelujah. After this service, you will see change. Ninaamini itabidi muandae ibada mzima ya testimony. Watu waanze kushuhudia Mungu amekuja, pastor anaolewa, pastor anaoa. Inabidi pastor ajipange kuunganisha maharusi hapa. Maana mafuta watu watanukia kwa utukufu wa jina la Yesu. Kwa sababu ya muda, nilikuwa tu nina kuonesha ibada ambayo tunafanya, si ibada ya kawaida. Sikuwa na ubiri, nilikuwa na introduce ibada ambayo tunafanya, ibada ya mafuta ya upako. Vipawa vitalipuka.
Hata mtu ambaye huku unafikiria anaweza tabiri, atatabiri. Vipawa za waimbaji zitalipuka. Watu hawataimba tu hapa, wataanza kurekodi CD zao. Unajua mimi nimezaliwa kwa kisima ya uimbaji, kisima ya uimbaji. Kwa wale waimbaji wameimba Kenya, wa Kongo ambao nyimbo zao zimeiti kwa TV, kwa maredio, baba yangu kunizaa kimwili, nyimbo zake zimeiti hapa Kenya. Mwimbaji. So nimezaliwa kwa kisima. Unajua Kongo tulinyimwa urefu lakini tukapewa uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua itakuwa ni vigumu mtu mrefu kuruka. Angalia watu wote wanaruka kwa kanisa ni wafupi. Mtu mrefu hawezi ruka sana. Sasa ndio maana huwa tunaruka na tunacheza mpaka inakubali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimpatie pastor nafasi atuongoze kwa atupatie vile tutafanya. Tutaombea kila mtu, hata wale hawakukua tutawaombea. Lakini kabla hauja kuwa microphone, najua nilisikia kuna msemo yanasemanga every successful man behind there is a woman. There is a woman. Lakini sijui kwa nini haikusema every successful woman in front there is a man. Pale mbele ilisema every successful man behind there is a woman. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi nilipopanga kuoa wasichana walinikataa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Walinikataa wengi, maana niko mfupi na tena sina pesa. Sasa hizo vitu mbili zilete shida, lakini Mungu anajua kupanga watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na leo baada ya ibada ya mafuta Mungu atakupanga. Geukia mtu mwambie Mungu atakupanga. Mungu atakupanga. Mungu atakupanga. Atakupanga. Sasa alinibariki na mke mpaka nikasema heri wale wengine walinikataa. Heri wale wengine walinikataa. Bwana Yesu asifiwe. Alinibariki na mke ambaye nasemanga heri wale wengine walinikataa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si atusalimie. Alafu niite pastor, mpigie makofi mazuri.